Maadhimisho ya siku hii yameandaliwa katika kambi ya jeshi ya Embakasi Garrison hapa jijini Nairobi. Amri Jeshi Mkuu Rais William Ruto alihudhuria.
I stand here to thank you for your many noble sacrifices, silent labors of love, quiet heroism, and unseen effort on all our behalf. We know that many a times it is never easy, yet you nevertheless go forth bravely and get the job done.
Rais alisema serikali ina mipango ya kushughulikia maslahi ya wanajeshi, ikiwemo kunufaika na mpango wa ujenzi wa nyumba. Tayari kambi tatu za KDF zimetengwa ambazo rais anasema zitatumika kuwajengea maafisa hao nyumba 9,000 za makazi.
With heroic sacrifices of the most selfless order. Let us all therefore remember those who have fallen in the line of duty and honor the ultimate sacrifice they have made in the cause of humanity, solidarity, national sovereignty, peace, and security. We must, and let me say again, we must never take it for granted.
Ruto alitilia mkazo wa ni vipi uongozi wa serikali yake utaendelea kusaidia KDF kutimiza majukumu yake.
In an era where fog of war grows ever more complex and the theater of conflict becomes increasingly intricate, the bedrock of our esteemed military service remains its commitment to professionalism and ethical conduct. The Kenya Defence Forces, in its pursuit for national security and peace, holds these principles in the highest regard.
Siku ya KDF husherekewa mara moja kwa mwaka na ilianza kuadhimishwa baada ya operesheni ya Linda Nchi kuanzishwa mwaka 2012. Franklin Wallah, K24 Weekendi.